Wewe ni nani? Au ndo yule ambaye wananifananisha naye?
Kawini, ni nini? Ndio hivyo sawa.
Washirikina, walinzi wa mipaka yangu ya kichawi, tumezoea kila mwaka tunakutana mara mbili kwenye vikao vyetu. Hii ya leo imekuwa ghafla, ni dharura. Nimeitisha kikao cha dharura, maana katika uongozi wangu mtu nikimpa uongozi na akienda kinyume na matakwa yangu vile ninavyostahili, hatuna budi kumvua cheo na kumbadilisha uongozi kisha kumpa mtu mwingine.
Haswa swadakta mtukuka.
Leo na kuvua vyeo na kuvua huo uganga wa kijiji, kisha namkabidhi mtu mwingine. Wewe ustahili, ngedele poli wewe. Wananzengo, washirikina, yale yote yaliyotabiriwa yamekwisha timia.
Yametimia una maana gani mtukuka?
Yule aliyekwisha tabiriwa kukalia kiti changu tayari amefika.
Ila hatujajua kosa lake mtukuka wetu. Ungetuweka wazi baraza.
Mganga wa kijiji hichi anamficha. Je, yatatimia vipi yalotabiriwa?
Ndiata, vipi familia yangu?
Nani familia yako? Afu mwanangu wewe ni mnafiki sana eh. Yaani ni mtoto wa kiume lakini umekaa kike kike tu yani.
Asa mimi kosa langu nini kaka? Au mimi nimekosea wapi?
Ina maana upafahamu ulipokosea au sio? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi natumia nguvu kubwa sana kumpata Kawini. Alafu unakuja unatokea mshamba mmoja. Unakuja kuniharibia michongo yangu. Acha nikuchane ndugu yangu. Mimi ule demu kuna sehemu nilimficha. Nilimfunga. Alafu inaonekana kuna mwanaume mbugila mshamba ambaye ni wewe umeenda kumfungua na sijui wapi umempeleka.
Kumfungua? Mimi sijui lolote. Alafu mimi ndo wa kwanza nilikufuata wewe nikakuuliza kuhusu Kawini. Sasa mimi najuaje Kawini alipo?
Sasa kama sio wewe ni nani? Ila nitakaye mbaini aliyemfungua Kawini nilipomfunga. Nadhani umeliona ili panga langu. Umeuona vizuri huu umeme? Utakuwa halali.
Labda niwaulize, je, huu ni ungwana? La hasha, huu si ungwana. Hivyo hatuna budi kukuvua uongozi na kumpa mtu mwingine.
Mtukuka, kama amefanya hivyo amekaribisha laana kwenye kijiji chetu.
Kama itapendeza, apewe adhabu ya mtukuka watatu.
Ndiyo, akaachwe porini aliwe na wanyama au akafe na njaa.
Ninaungana na wazo lenu, akatupwe kwenye pori huko akaliwe na Wahadzabe pamoja na wadudu, Na anyang'anywe uchawi. Nitafanya chaguo jipya la mganga wa kijiji chetu, na huyo ndio atakuwa mbadala wa Kikokyo. Na mbadala wa Kikokyo atakuwa ni Koki wa kijiji.
Mtukuka wangu, lakini mizimu haijamchagua, na hata kama itakuwa imemchagua, mbona huyu si asili yetu? Ina maana mizimu imekiuka yale maagano yatoka enzi za wazee wetu.
Mimi ndo nimemchagua kutokana na utendaji wake wa kazi, na kuhusu ugeni, ana miaka zaidi ya 27 kwenye hichi kijiji. Hivyo basi hana budi kuwa mlisi wa Kikokyo na akachukua kiti cha Kikokyo.
Chukua utawala wake kisha katupe huko porini.
Sawa mtukuka. Sauti yako ndio ombi kwangu.
Laiti mngejua mtu mnayemuingiza kwenye utawala ni shetani, mtukuka wangu, msingefanya hivyo.
Vipi hapa nyumbani?
Hapa nyumbani tuko salama.
Na vipi kuhusu mjomba?
Mjomba naye yuko salama. Vipi wewe?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Kawini, hivi mjomba ameshawapa taarifa ndugu zako?
Aliwapa taarifa tayari.
Okay, sawa. Sasa Kawini, mimi cha kukushauri ni kitu kimoja. Usirudi tena kule kijijini. Kwa sababu inaonyesha bado Ndiata anakuhitaji. Kwa hiyo kwa usalama wako ni heri ukabaki hapa hapa. Nahisi utakuwa salama.
Sawa, nimekuelewa. Sintorudi kwa muda kule. Ila nashukuru kwa juhudi zako. Umenipambania mimi mpaka leo niko hapa. La sivyo ningeshakufa.
Usijali Kawini, ni vitu vya kawaida tu hivyo. Mimi nadhani nikuache Kawini na nikutakie maisha mema. Na kuomba uwe salama, ujilinde. Mimi leo naondoka zangu. Nikutakie maisha mema Kawini.
Kipenzi, ina maana unipendi tena?
Unamaanisha nini?
Ina maana sifai kuwa mkeo? I love you.
I love you too.
Sasa nataka niongee na yeye ambaye anataka kulisi hichi kiti. Mpumbavu wewe. Unafikiri taarifa zako sina? Ninajua kila kitu. Mimi namuamini sana mganga wangu. Huyu ni mganga wa kijiji.
Heshima yako mtukuka wangu, utuombeaye mvua, mazao na kutuondolea maradhi katika kijiji chetu.
Na kwako pia.
Mtukuka, nimemuona kwa macho yangu Koki ndio amemuhifadhi yule kijana, na nimeona ni vema nikakuletea taarifa.
Ni vizuri kama umejithibitishia kwa macho. Ndio maana awali nilikwambia Koki ni msaliti, ila kwa kuwa umejithibitishia, inabidi umfuatilie nyendo zake, kila anachokifanya.
Sawa mtukuka wangu. Sasa tunafanyeje juu ya huyu mgeni kwa kiti chako?
Nimemdhibiti, hawezi kwenda kokote, ila tunachotakiwa ni kumdhibiti Koki wa kijiji. Tukishamdhibiti itakuwa ni rahisi kwetu kumpa kiti mlisi wangu.
Mtukuka wangu, nitahakikisha namvesha kilemba cha ukoka Ikiwa cha kitenge kipo, na hili nitafanya kama agano, jinsi unavyosema mtukuka wangu.
Safi sana, na kuamini mganga wangu.
Nami sina wasiwasi na wewe mtukuka, maana ulinikabidhi kiti kwa moyo wako wote. Asante mtukuka wangu.
Wewe ni nani? Au ndo yule ambaye wananifananisha naye? Ndio mimi. Mbona unipi heshima kama mtukuka? Acha ukoloni wewe. Heshima ya nini? Kwanza, kwa nini kijana mdogo kama wewe unawanga mchana kweupe? Huoni aibu? Mimi sio mchawi, ila haya mavazi nadumisha mila na desturi zetu kwa ajili ya kukataa ugeni na kulinda tamaduni zetu. Umeona? Huo ndo ukoloni sasa. Labda nikwambie tu, ni kwa vile mtandao hamna, lakini mtandao ungekuwepo, mitambo langu ningeendelea kutumia na asingezuia mtu yoyote. Ukichati kijijini kwangu umekufa, maana utakuwa umevunja mila na tamaduni zetu na amri yangu pia. Wewe ni mbinafsi, ndio maana kijiji chako hakiendelei, kipo nyuma kifikra. Watu hawajui mambo mapya. Mambo mapya? Mambo mapya gani? Unataka kijiji changu kiwe kama watu wa Dar es Salaam? Mambo mapya kuwatazama wageni wakiwa uchi na sisi kuiga, ndiyo mambo mapya? Kukosesha kizazi chetu hekima na mila zetu ndio useme mambo mapya? Tuseme upande huo umetetea hoja vizuri. Vipi kuhusu zahanati ya kijiji? Ili mama zetu wakitaka kujifungua wajifungue sehemu salama na kuepusha vifo vya kina mama na watoto. Sisi katika kijiji chetu bado tunatumia wakunga, hivyo hatuiwezi zahanati, maana wanakijiji wangu sidhani kama watakuwa salama. Watakuwa salama. Punguza ujinga mtukuka. Unanitusi mimi mjinga? Huna adabu wewe. Au unataka nikuadhibu kama sheria zetu zinavyosema? Nitakuadhibu mara moja. Tubishane kwa hoja, sio kutupiana uchawi. Na ukinipiga kwa uchawi, wewe ni muoga. Unaogopa challenge. Na mjinga sio tusi, mpumbavu ndio tusi. Unaendelea kubishana na mimi? Haya yote ninayoyafanya ninayajua. Sitaki kabisa watu waharibike kwenye kijiji changu. Hakuna wa kuharibika. Ruhusu wanakijiji wako wapate huduma nzuri, maji safi, shule safi, elimu safi. Kila kitu kikiwa kizuri watakupenda. Nitafikiria tena, nitafikiria kwa umakini, ila kwa sasa unatakiwa ukalie kiti cha utabiri kama ilivyoandikwa. Nitakubali kiti chako, ila kwa masharti. Masharti yangu ukiyakubali, hakuna shida. Wewe unampa mtukuka masharti, bado huna heshima na mimi. Nitakulamba makofi kidogo au nikuwashe kidogo. Nikuheshimu wewe nani bwana? Umekuwa mheshimiwa rais. Yaani nchi hii na rais, na wewe unataka tukuheshimu mtu binafsi? Huo utakuwa utumwa huo. Nimekwambia mimi niko tayari kulisi hicho kiti, ila kwa masharti.
Masharti gani unayoyataka? Masharti yako hivi: nitalisi kiti chako kama unavyotaka, ila mimi sitaki niabudiwe kama Mungu, kama unavyoabudiwa wewe. Ruhusu misikiti ijengwe na makanisa yajengwe, watu wamwabudu Mungu wa kweli, sio wewe. Cha pili, hospitali, maji safi na uhuru binafsi wa watu, uhuru wa kuongea, ili mradi wasivunje sheria za nchi na katiba ya nchi. Kwa wewe nina haja ya kufanya kitu. Tunatakiwa kumpa kiti cha uganga koki wa kijiji.
Kwa nini apewe kiti cha uganga koki wa kijiji? Na sidhani kama zitakuwa ni taratibu za kijiji chetu. Nisamehe mtukuka wangu.
Tunatakiwa kumnasa adui kwa kumpa madaraka, na sio madaraka ya kawaida, ni madaraka ya mdomo, sio madaraka kweli.
Nakuelewa mtukuka wangu. Tunafanyaje juu ya hili? Maana mimi nina upofu mbele yangu.
Nitaitisha kikao, kisha nitakupa udhaifu wewe na kumpa nguvu yeye.
Sawa mtukuka wangu, utuombeaye mvua, mazao na kutuondolea maradhi katika kijiji chetu. Kiti chako kikuwe mtukuka.
Heshima yako mtukuka wetu, utuombee mvua, mazao na utuondolee maradhi katika kijiji chetu.
Sihitaji salamu yenu ya kinafiki. Wanafiki wakubwa nyinyi. Mnanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wewe na familia yenu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hii ndo adhabu yako, na kuondoa duniani, na kuondoa duniani chapkwa, mwendo wa ngiri, mkia wa njiwa, na kuwaisha kwenye geti la tatu la kuzimu. Wewe unaenda kutumikia kuzimu. Hii ni kwa sababu baba yako amekuwa mkaidi, ananiletea mimi unafiki na kuwaisha kwenye geti la tatu, kidevu kama kona ya godoro. Adhabu yako ndiyo hii, unastahili adhabu. Bado baba yako na yeye nitamwadhibu hivi hivi akiendelea kuwa mnafiki. Kwa haya uliyoyafanya lazima uadhibiwe. Hiyo ndo adhabu yake, mwana Isaya asiyejua vibaya, devu kama fagio la chooni.
Mtukuka, ninashukuru sana kwa yote uliyoweza kuniamini, maana kiti chako kipo wazi kwa ajili ya mlisi wako. Nami ni kuahidi tu, nimejua alipo mlisi wa kiti cha utabiri, nitakwenda kutenda hivyo kwa hekima ya kiti chako. Asante mtukuka wangu.
Asanteni, mnaweza kwenda. Na pia inatakiwa mkalinde mipaka Mipaka yote ya kichawi iko juu yenu, muilinde. Hakikisheni pasiwe na kidudu mtu yoyote anayeweza kuingia katika mipaka wala kutaka kuzuru kijiji chetu. Nendeni.